Hiyo kosa la kwanza, una kitambulisho. Kosa la pili, una mapato ambayo sijui chanzo chake. Kosa la tatu, ufanye kazi. Kosa la nne, oh, mkuu umenionea mimi. Kwa kweli ni kweli sifanyi kazi, lakini nakaa kwa shangazi. Kidowezi mkubwa, sukuma ndani. Wewe unakaa kwa shangazi wewe mwaka mzima, wewe unakaa mwanaume mzima unakaa kwa shangazi mwaka mzima, wewe ufanye kazi. Kazi yako kungoja hapa mazishi yatokee. Mkienda pale mbinguni kuna makao, mmehama Bukene, mmehamia mbinguni. Kwa sababu tutakapokuja hapa tena sasa tunasema sasa tunakuja hapa kwa ajili ya kuangalia nani mwenye kitambulisho na nani asiyekuwa na kitambulisho, ili tujue nani anastahili kulipa kodi na nani anastahili kulipa kodi. Tutapita hapa tutazungumza kama vile hatukuwahi kukaa na nyinyi hapa Bukene, wala hatukuwahi kuzungumza na nyinyi. Lugha inabadilika hapa. Haya, panda kwenye karandinga. Haya tena yep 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 geuka, yep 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 geuka, yep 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 geuka, yep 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 geuka. Mkuu tunaonewa na ndio ile nilikwambia. Jamani nakufa, tunaambia kufa tu. Sasa tufanyeje sasa? Tumekwambia kitu hutaki kusikia. Wewe pima mwenyewe. Kwa sababu tutakapokuja hapa, mimi nikifika Bukene hapa, Bukene wanakaa wajuaji. Bukene ni mahali ambapo pameendelea. Bukene sio mahali ambapo pako chini sana. Hapa wanakaa watu ambao ni wajuaji. Na wakiongozwa hapa lazima waongozwe na mjuaji. Kama ni kujua na mimi lazima nijue. Wewe uliwahi kwenda mahali panaitwa Utemini? Utemini. Na kibao kimekaa kinaandika Utemini. Sasa nikienda pale alafu niende pale. Basi wana Bukene na waomba kwa kweli naomba mimi kama mkuu wenu wa mkoa mchukue vitambulisho. Watu wanasema tunaongozwa na mlenda au tunaongozwa na bamia. Watoto wanapigwa mimba hapa, nasema basi mwatie mimba watoto wa shule kidogo tu, msiwatie mimba sana. Hey, I say wewe utakuta mtoto ananyonya kidole, ana mwenzake kidole, alafu na hapa tena wamemweka kingine. Kwa nini? Bukene kuna wazee wa kazi. Alafu nabembeleza bembeleza hapa. Mimi nabembeleza hapa. Ngoja nikwambie, hamjanielewa. Hapa tukisema tupige muziki hapa sasa hivi hapa. Tupige muziki Wakanda Bongo Man. Nipe, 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 nipe. Uangalie mnyakuo utakaotembea hapa, alafu niambie kama hao watu wote wanafikiri sawa sawa kwa aina moja. Utamwona mwingine anacheza amenyanyua miguu, unamuuliza hivi muziki huu ni huu? Kumbe kuna mwingine unaimba kichwani umechanganyika na huu. Alafu wakati wa kuweka sheria nataka wote wafikiri sawa. Ngoja nikwambie vizuri, hujanielewa. Mimi hapa naongoza watu 2,700,000. Watu 2,700,000 ni hao wafuatao: Wanyamwezi, Wasukuma, Wanyaturu, Wanyiramba, Wakinameku, Wamasai, Waha, wote wamekaa hapa. Maliza hapo. Waislamu, Wakristo, Wapagani, nimemaliza. Watoto wa shule na majeshi yote wako chini yangu, mimi nabeba dhamana na waongoza. Ndani yake kuna mwehu, kuna chizi, kuna tahira, kichaa anatakiwa kupelekwa Mirembe. Hawaachi kuwa kwangu kwa sababu wako katika hali wote wa kwangu hao. Alafu mimi nije niseme basi na waomba na chizi kakao ananisikiliza. Nitaweka mazingira hapa ambao watapigwa flat wote. Alafu anasema unamwona na chizi naye anaondoka. Kuna padre, kuna imamu, na wote wananitizama mimi. Na mimi rais amenileta hapa, hao wote nimekukabidhi. Wananchi, nimekuja kuwaambia. Hii kitu hiki si kitu cha kukaa hapa tunababaika hapa. Tunaanza kutumia misuli, ngumi, judo, kung fu. Ya nini? Ya nini? Mama uliyekaa hapo, unanisikiliza sana. Nikishawasukuma namna hiyo, wala usije ukafikiri kwamba huwa natoka naona raha sana leo nimewakumba. Mimi mamangu alishaondoka duniani. Anaitwa Lucia, na baba yangu anaitwa Dehaisile, alishaondoka duniani. Nikifanya vurugu hapa Bukene, nikirudi jioni nasikia moyo unaanza kuniuma tena. Nikiangalia wale akina mama ambao wamesukumwa, vitumbo vyao vimemwagwa kule, wamefanywa vurugu na makongoro yamemwagwa kule. Naanza kumkumbuka mamangu. Lakini mimi nina mamlaka na madaraka makubwa namna hii, kwa nini nimewafanyia wale akina mama wa Bukene kitu cha namna hiyo? Si ningeweza nikawasamehe tu. Natoka na kwenda kuchukua Biblia. Nasoma mstari. Mke wangu ananiambia vipi unaumwa? Namwambia kuna wakina mama. Ukisema wakina mama anasema, yeah, wakina mama. Namwambia yeye, ngoja nikueleze vizuri wakina mama kwa maana hii.
Na cheki mstari. Na kwenda nafika mahali na Bwana Yesu alikwenda akaingia hekaluni, akakuta watu wanacheza kamari, akakuta watu wanacheza karata, akapindua pindua meza, akawatia mikwaju kwap kwap. Na kama ule mstari nasema, Mungu asante, nimepata mstari wa kunitia moyo. Hata Nabii Isa Bwana Yesu alifanya kama na mimi ninavyofanya kule Bukene. Mstari huu nipe faraja niendelee vizuri. Natoka hapo. Najua nimeshapakwepa. Kwa nini? Hata Bwana Yesu alisema lipeni, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu.